Hapa kutaka kuwakaribisha ama kuwaambia watu wapenzi wa stand up comedy kuhusiana na show ambayo nimeiandaa itafanyika pale KBS Hotel siku ya tarehe 3 mwezi wa pili, ambao kiingilio kitakuwa viti vya kawaida ni shilingi 10,000 na VIP ni shilingi 20,000. Kwa hiyo niwakaribishe sana, na tiketi zipo katika vituo mbalimbali kama Mac Juice zipo tiketi, lakini pia Rolo Juice pale Tabata, lakini pia Robi One Fashion pale Kinondoni zipo, lakini pia ukienda sherehe yetu kwa Abdul Kimanga hapo Sinza zipo, na KBS Hotel kwenyewe. Kwa hiyo niwakaribishe, na lineup ya wachekeshaji wako wengi sana, wengi sana, wengi sana. Tunaye Dogo Pepe. Nafikiri Dogo Pepe hakuna mtu asiyomjua. Dogo Pepe mimi nilikuwa naye Vuvuzela kwa Evans Bukuku, lakini pia atakuwepo, yupo MC Pilipili, wapo kama kina Emmanuel Mbasha special appearance, lakini pia yuko Beka Ibrahim mwimbaji, yuko Black Pasi comedian, yupo MC Munga comedian, yuko JK comedian, na wachekeshaji wengi, yani wachekeshaji wengi. Yupo Brother Mwijaku atakuwepo pale kama guest MC, lakini pia yupo DJ Baby TZ, lakini pia yupo Karima Story au DJ Kari ambaye atakuwepo pale siku hiyo, atachuana na DJ mwenzake anaitwa DJ Baby. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.